Tayari mashabiki ambao walianza safari leo hii asubuhi kutoka pale Tabora tulipompelekea pumzi ya moto Kitabora, hakuna ambaye alibaki. Mara baada ya matokeo hayo, mara baada ya ushindi huo, tayari wote kwa pamoja wameanza safari kama ambavyo unaona. Kosta hizi tatu, kuna hii ya kwanza mziki mkubwa, kuna hiyo ya pili na kuna ile pale ya tatu. Wote tayari wameshafika hapa kwenye jiji la miamba Mwanza. Mzuka mkubwa, morali ni kubwa, hali ni kubwa na kila kitu kikienda vizuri. Hebu tumsikilize baadhi ya hao mashabiki ambao tayari wameshafika hapa Mwanza, nini ambacho wanazungumza kuanzia safari yao, lakini mzuka mzima kuelekea kwenye huo mchezo wa Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Safari ilikuwaje kwako?
Safari ilikuwa ni nzuri kwa sababu tumetoka Tabora na ushindi mzuri wa magoli 4 na pointi 3 muhimu mkononi. Pia tumetoka kule mpaka kuja Mwanza. Tuna imani siku ya tarehe 9 hapa CCM Kirumba, Simba Sports Club wataondoka na ushindi mzuri kama ule ambao tumeondoka nao kule Tabora, na tutaondoka na alama 3 muhimu pia.
Safari ulienjoy njiani?
Tumeenjoy sana wana Simba, siku zote safari zetu hakuna kusua. Kila safari tunakopita sisi lazima tuenjoy. Unajua Simba ni klabu kubwa nchini Tanzania na barani Afrika. Kwa hiyo kokote tunakopita Simba, kila mtu na kila Mtanzania anajua hawa wamepita, ni mnyama Simba Sports Club wamepita. Kwa mimi wito wangu mkubwa kwa hapa Mwanza, hapa CCM Kirumba, mashabiki ambao wako hapa kwenye jiji la Mwanza, natamani kuwaona siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 9 wakijitokeza kwa wingi kuisupport Simba Sports Club. Kwa sababu sisi tumekuja kuhamasisha wao. Sisi tumetoka mbali, tumeifuata Simba yetu kwa hamasa kubwa, kwa sababu tuna imani na timu yetu na Benchikha kocha wetu mkuu na benchi zima la ufundi. Kwa hiyo tuna imani na tunatarajia mchezo mzuri ambao utakuja kuonekana hapa CCM Kirumba. Na nawahitaji sana wote wajitokeze tuipe support Simba Sports Club.
Hongera sana.
Asante.
We mama Boko.
Oh, marahaba.
Shikamoo. Haya, safari ilikuwaje?
Safari tamu sana, nzuri sana. Tumefika Tabora, tumeenjoy.
Tabora.
Kwanza tumeenjoy, tumejipatia pointi zetu 3. Sasa tumetoka safari Tabora, sasa hivi tumefika, tuko hapa Mwanza. Tunategemea kutaka kuwagonga wadogo zetu Azam. Kwa hiyo tunachosema tumefurahi sana na tumefika sana hapa. Tuna raha, yani kama mimi nina raha, najua matokeo yaliyotokea Tabora na hapa pia yatakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nimefurahi sana na ninatamani hao wadogo zetu tuwagonge tu.
Kwa hiyo mzuka mkubwa kuelekea kuna hiyo mechi ya Ijumaa.
Yaani nakwambia mzuka na morali kubwa sana. Kwanza kwa upande wangu kama mimi, wachezaji wangu wamenifurahisha sana, na naomba hapa Mwanza napo siku ya Ijumaa pia wafanye hivyo hivyo, wazidi kunifurahisha.
Ijumaa hiyo.
Yeah.
Basi mama Boko kapumzike, mambo mazuri kabisa. Jezi imeandikwa hiyo?
Haya, asante.
Imeandikwaje? Msoma niambie imeandikwaje?
Mama Boko, Mama Jerman.
Acha bwana wewe. Hongera mamangu. Bwana mambo vipi?
Mambo safi, mambo kama kawaida.
Kama kawaida. Safari ilikuwaje?
Na safari ilikuwa safi sana, tumeanzia Kigoma tumepata pointi 3, tumekuja Tabora tumechukua pointi 3 na sasa hivi tumeingia jiji la Mwanza tunahitaji tena pointi 3.
Ndio.
Sasa hivi Simba moto umewaka, hakuna kulala. Kila tunapokwenda tunahitaji pointi 3. Yaani hatuna mbambamba, tuna wachezaji wetu watu wa kazi, wanajua nini wanakifanya, na tunashukuru sana viongozi wetu wa Simba Sports Club, wachezaji waliotuongezea wametupa morali, wachezaji wanajituma. Yaani unajua kabisa mchezaji huyu, forward huyu anahitaji goli na analitaka goli. Yaani tumefurahi sana sasa hivi timu iko moto moto baridi. Tumeingia hapa Mwanza tunahitaji pointi 3, hakuna wasiwasi na pointi 3 tutazipata.
Kila la heri.
Asante.
Azam bwana hiyo jana nimekiona hichi ujue.
Kama kawaida ilipo Simba na ilipo Simba na kibegi.
Jana nimekiona mimi kinapepeswa namna hii. Msogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Akielezee vizuri kwanza hichi kibegi.
Yeah, kwanza hii kibegi cha makombe.
Hapa mbele kimeandikwa kibegi cha makombe. Kibegi cha makombe hichi hapa.
Wana Simba kindakindaki, ilipo Simba na sisi tupo.
Basi hata ndio kanisome mimi.
Yeah.
Hapa nyuma ndo kimeandikwa jamani. Kamaliza kila kitu. Bwana mtu ambie kwa safari ilikuwaje?
Kama kawaida, Ali Kiumbe hapa mzee wa kibegi cha makombe. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzitafuta pointi 6. Tunampiga Azam na tuna uhakika na tumeona wachezaji wana kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba Azam kipindi hichi hatoki. Rock City hapa tumekuja kuzitafuta pointi 6 hapa hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba hakuna kinachoharibika. Hichi ni kipindi cha mnyama anatafuta pointi zake za muhimu kwa ajili ya kukaa katika michuano mizuri na kutuweka sehemu salama katika ligi kuu hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa mambo yote yatakwenda sawia. Mzee wa kibegi niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wana Simba kindakindaki. Unyama ni mwingi.
Hicho kibegi kitabeba mabao mangapi kesho kutwa?
Hichi kwa ajili ya kubeba kombe. Kwa hiyo tunaamini tunaenda kuzitafuta pointi kwa ajili ya kuchukua kikombe cha NBC. Na hakuna anayeweza kutuzuia katika kipindi hichi. Mnyama ana njaa kali sana, mnyama anahakikisha kwamba hakuna anachokipoteza katika kipindi hichi.
Hauna baya. Pasi milioni? Kaka, kaka upo kamili gado eh? Upo kamili gado leo. Bwana mambo vipi kaka?
Bana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che. Awali ya yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ameniwezesha, ametuwezesha, tumeingia salama salimini kama unavyoona. Nimeingia na Simba Class, kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na kama unavyoona matawi mbalimbali, tukiwa na afya njema, tukiwa na afya tele. Kama kawaida tulianzia Kigoma, tumetoka Kigoma tumekwenda Tabora, sasa hivi tumekuja katika jiji la Amos Makalla Mnyama. Tumekuja kwa Amos Makalla Mnyama ambaye Dar es Salaam alitoka, alikuwa na staili ile ya safisha pendezesha Dar es Salaam, Sapeda.
Sapeda.
Sasa hapa sio tena, sio Sapeda, hapa Sapemwa, safisha pendezesha Mwanza.
Acha bwana.
Tumekuja, tuko Kabrigado, tuko fire, tuko moto, tunajiamini, tunajiamini kupita maelezo. Simba hii tumekuja kivingine kabisa kakangu. Awali yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na anachuambia tu wana Simba dua na sala ndio kila kitu, tusiwe na wasiwasi na yote. Tukimweka Mungu wetu sawa sawa, tukimweka Mungu mbele, hakuna lolote litakalotuzuia chini ya jua. Tuko fire, tuko moto kakangu, tunajiamini, tuna watu kweli kweli, tuna watu wanajiamini. Nashukuru sana viongozi wangu kwa usajili mdogo wa dirisha dogo waliolifanya. Kaka, Simba imekuja imekuwa nyingine kabisa, na naona kabisa usajili, yani wameweka target yetu katika yale mashindano ya FIFA yale. Kwa Klupu na Barcelona, Klupu na Man City na Liverpool, wachezaji tunao. Tunayo Benchikha, Baba Olo Chuana baya huyo hatari.
Nani?
Baba Olo Chu Benchikha huyo hatari kaka. Yani tuna kocha wa mpira, tuna kocha fundi anayejua. Na fununu nimezipata, fununu nimezielewa. Timu ya taifa ya Ivory Coast inamhitaji kabisa Baba Oluchu, lakini tunajitahidi viongozi wangu wasije wakamwachia Baba Oluchu Benchikha, abakie ni kocha mwenye discipline tosha kakangu.
Hauna baya, pasi milioni. Bwana, tuwasikilize pia mashabiki wengine hapa. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Wa afya.
Unaendeleaje?
Siendelei hata.
Niambie safari kwako ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza salama na tumefika salama.
Una hali na mzuka kiasi gani kuelekea kwenye huo mchezo wa Ijumaa?
Kwanza vibe la jana halijapoa. Yaani tunamshukuru Mungu, sio mimi, wote tuko salama, tuna vibe wote kama safari ilivyoanza mpaka tunafika, hakuna aliyekuwa amepoa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Azam anakufa Ijumaa?
3-0.
3-0. Hauna baya. Hapo kuna Azam anakufa 3-0. Mambo mazuri kabisa. Wapo watu wengi hapa kama ambavyo unaona. Dada, mambo?
Safi, vipi hali?
Mzima?
Mzima.
Safari ilikuwaje kwako?
Safari nzuri sana.
Safari ilikuwa
Tunashukuru Mungu tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam Kigoma, Kigoma Tabora, na sasa hivi tumetoka Tabora tumekuja Mwanza.
Haya, niambie, Ijumaa kuna siku kadhaa tu hapa, siku mbili kuelekea Ijumaa. Wewe ambavyo umeona timu yako kutoka Kigoma, Tabora kuelekea kuna mchezo dhidi ya Azam FC, tathmini yako ni ipi?
Tathmini ni nzuri kwa sababu siku zote mtoto wa nyoka anauawa kama mamake anavyouawa. Kwa hiyo Azam wajiandae, tumekuja kamili na tumejipanga kwa ajili ya hii game. Kwa ninavyoliamini jeshi langu Benchikha pamoja na timu yake nzima, ushindi lazima.
Haina noma.
Haina noma.
Kaka, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko bomba kabisa.
Azam anakufa?
Vizuri kabisa.
Anakufa ngapi?
Kama chini ya goli 3.
Hauna baya.
Kama ilivyokufa Tabora.
Hauna baya. Hizo ni hisia mbalimbali za baadhi ya mashabiki ambao wenyewe wameshawasili hapa kwenye jiji la Miamba hapa Mwanza. Wameshafika, walianza safari mapema leo asubuhi kutokea pale Tabora, lakini sasa wamefika. Watapumzika na wataendelea na taratibu nyingine zote ili kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi siku ya Ijumaa kwenye uwanja wa CCM Kirumba na kuhakikisha Azam FC anaondoka akiwa mikono nyuma. Sisi Simba tumezamilia kumpelekea Azam pumzi ya moto, tumezamilia kumnyoa Azam na kuchukua hizo point tatu. Mimi ni Tobias Sebastian kutokea hapa jiji la Miamba Mwanza. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.